Amani.
Usiku watu hatulali.
Usiku hatulali.
Watoto hawataenda tena shule.
Tumekuwa tunarukaruka kama nani swala aliyoko porini. Serikali tunaiomba jamani, tuangalie kwa jicho la karibu. Tutakwenda wapi sasa sisi? Na watoto wetu hawaendi shule tena.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Kimunya kilichopo katika kata Nkwarua, kijiji cha Nkwarua, wilayani ya Arumeru. Hapa ni halmashauri ya Meru. Awali, siku kadhaa zilizopita, tuliripoti taarifa kutoka katika kijiji cha Nguruma ambako ni kata jirani kutoka hapa. Huko zaidi ya kondoo 27 waliuawa na mnyama inaeleza kwamba anaweza kawa ni chui. Siku zikasonga, siku zikaenda, akahamia katika kijiji kingine kinaitwa Patandi, huko akaua kondoo watatu. Lakini leo taarifa nyingine kutoka hapa katika kata nyingine kwenye kitongoji kingine, huyo mnyama anaelezwa chui amefanya tukio lingine ambalo ni tofauti, kwa sababu huku yeye amemdhuru ng'ombe ambaye ni ng'ombe dume kwa kumvuta sehemu zake za siri, kwa maana kwamba kuziondoa. Inaelezwa kwamba majira ya usiku mnyama huyo alifika maeneo haya ambapo ng'ombe alikuwa hapa, lakini wakaanza kupambana na mnyama huyo. Inaelezwa kwamba huenda ni chui, na kwenda umbali kidogo kama mita 100 kutoka hapa nyumbani. Tumefika hapa, wananchi wameanza operation kumsaka kwenye mashimo, kwenye mabonde, kwenye milima mnyama huyo ambaye inaeleza kwamba ni chui. Lakini wakati tukiwa hapa, wengi wanasema kwamba wameelezwa kwamba chui huyo kuna mahali amepita, hivyo wanapoambiwa kwamba amepita mahali na wao wanafuata huko huko. Lakini tumezungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki, ametueleza jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika kwa ajili ya kumsaka mnyama huyo, na wao wana imani, wananchi wanasema kwamba lazima wampate, kwa sababu katika kijiji hiki wao hawachukulii mambo katika hali ya kawaida, jambo lolote wanalipa umuhimu. Tunajiuliza kwamba kama mnyama huyu ambaye ni dume angekuwa ni mwanadamu na hali iliyomkuta kuondolewa sehemu zake hizo za siri, kwa maana kwamba korodani hizo, angekuwa ni binadamu, swali tunajiuliza tu, ingekuwaje? Wananchi hapa wanahadithia namna ambavyo tukio lilikuwa. Lakini daktari wa mifugo ameeleza kwamba sio vema sana wananchi ambao wanakutana madhila haya ya mnyama huyo kudhuru wanyama hawa wa nyumbani, kutumia nyama hizo kama kitoweo, kwa sababu baadhi ya maeneo ambako huko tumepita, kwa sababu tumekuwa tukiripoti mara kwa mara, wananchi wamekuwa wakitumia wanyama hawa ambao wameuawa na huyo mnyama ambao inadhaniwa kwamba ni mnyama wa porini, wao wakitumia kama kitoweo, jambo ambalo daktari amesema sio vema sana. Kama mnyama amekufa kwa namna hiyo ya kuuawa na mnyama mwingine, basi waache ingalau ili wasije wakasababisha madhara mengine.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kariwa Kimunya, Kirilo Lemetei ya Kioo. Kumetokea katika eneo la kwangu kwamba jana usiku kwenye muda kama saa 8 mnyama ambaye amehisiwa kama ni chui alimrukia ndama kama vile wa miezi 8, akaparangana naye, akaparangana naye, ile ndama akafungua, akakimbizana naye mpaka akamudu kumwangusha, alafu akang'oa mapumbu yote. Lakini baadaye mambwa walizidi kumsonga na mbwa huku anakimbia, wanamsonga mbwa anakimbia. Baadaye yule ndama alijitahidi kujitetea, alafu yule mnyama alitokomea kwenye korongo la Manyire, na baadaye kuwa amekimbilia kwenye mlima wa kwa Isanja, unaitwa mlima wa Isanja. Watu wanafanya patrol kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, lakini hatujafanikiwa kumuona, ila tukiwa katika maeneo ya mpakani mwa Ulonga na Ngondrua, kuna mama wa jirani alituambia kwamba amemuona mida kama ya saa 4 akiteremkia kwenye korongo la Manyire. Tumefanya patrol korongo la Manyire lote, na sasa hivi tunaelekea maeneo ya Nguruma ambapo amekushakula mbuzi 24 katika eneo la Nguruma, kijiji cha Nguruma, na Keri amekushakula mbuzi 3. Kwa hiyo hatuamini kama ni chui mmoja, ni zaidi ya mmoja, kwa sababu matukio yake yamekuwa ni mengi sana. Ndio raia wanazidi kufanya patrol.
Inaelezwa kwamba hili ni tukio la 26. Muda wote huo mlikuwa mnachukua hatua gani hadi hili la 26 la ndama ndio mnaonekana mnatoka?
Ni kwamba kwa kweli maeneo mengi yamefanyika katika eneo la Nguruma.
Kwa mara ya kwanza tulitoa taarifa, lakini watu wakawa wanahisi kama ni mbwa, mbwa si mbwa, lakini tukaona mbwa hawezi kuwa, akaweza akaua mbuzi wanane kwa mara moja, na mara ya pili akaua mbuzi watatu, mara ya tatu akaua mbuzi sita, amekwenda kuua tena akeri mbuzi mmoja na kujeruhi, ameua kondoo sita, na mara ya mwisho akaua kondoo watatu na mbuzi mmoja akamjeruhi. Jana ndio akavamia ndama baada ya kufanya kuzunguka, labda akakosa kondoo, ndio akavamia ndama na kupambana na huyo ndama ambaye ndio amesababisha sasa watu wameona kwamba ni hatari, kwamba wataalamu wa kienyeji wanatuambia kwamba akikosa kondoo au mbuzi akianza kuvamia ng'ombe ataingilia raia, ataingilia binadamu. Ndio wasiwasi tulionao, ndio maana wametoka kwa watu kwa wingi kidogo. Toka asubuhi mpaka sasa hivi tunapofika hapa ni kwamba watu wamechoka sana, wanaendelea kutafuta hili zoezi kwa kila njia, lakini walitoa taarifa polisi, walitoa taarifa kwa afisa maliasili, walifika nao pia wakaona vitu au matukio yote yakiwa kwamba au kondoo wamekufa.
Mpo wananchi wangapi na vyombo gani vya serikali ambavyo mpo navyo katika msako huu?
Sasa hivi hapa tuko na maafisa wa gemu, afisa maliasili wa wilaya, tuko TANAPA maliasili wilaya, tuko na watendaji wa kata na vijiji na wenye viti wa Wakeri, Nguruma na Ngondrua, na raia pia wako hapa. Kwa takribani kwenye tulikuwa toka asubuhi tulipoanza, tulianza kuanzia watu 60, tumekwenda watu 60, tumekwenda mpaka wakaongezeka wakafika mpaka watu 120. Sasa hivi tuko kama watu 40 ndio ambao tunaendelea na hili zoezi, maana watu wamechoka sana.
Unahisi kwa nini watu wanachoka na hamna matumaini yoyote ya kumpata chui huyo?
Japo kama tumekodisha mambwa kutoka kwa watu wenye mambwa ambao wanaweza kunusa, lakini mpaka sasa hivi kwenye maeneo ya makorongo ambayo tumepitia hatujaona matumaini aina yoyote.
Wananchi walisikia mlio wa risasi wakaamini mmemuona labda huko na mmepata shabaha. Kilitokea nini
Ni swala kwamba huyo mama aliyetuambia kwamba ameteremkia kwenye hilo korongo hapo, kuna mahali ambapo korongo lilikata ngema ndefu sana sana. Kwa hiyo kwenye lile korongo hakuna uwezekano wa binadamu kushuka pale. Kwa hiyo ilibidi hamna njia, ni lazima tupige kwanza risasi moja huko ndani ili kama ataweza akashtuka akakurupuka akatoka.
baada ya kupiga?
Hakuweza kutokeza kitu chochote kile. Raia waliendelea kusupaa. Najua tatizo ni kwamba kuna hifadhi inaitwa Arusha National Park. Si kwamba tuko mbali sana nayo kiasi ambacho chui hawezi kukimbia huko akaja, lakini pia tuko pembeni ya mlima Meru, hatua chache kama kilomita 4.5 kwenye eneo la forest ya mlima Meru. Na wataalamu wanaokwenda kwenye ule mlima Meru wanasema kuna chui, kuna swala. Maana pia chui kwenye ule uzio uliozuia wanyama wa Arusha National Park hawezi kuzuilika. Kwa hiyo tuna mashaka kwamba ametoka mlimani kwa sababu ya mvua kuwa kubwa mwaka huu na siafu wametoka wengi sana. Kwa hiyo unajua, kwa sababu yule huwa anahifadhi nyama zake kwenye miti, siafu akaweza kupanda kwenye miti na wakasababisha wakawahamisha kule.
Msako huu utaendelea hadi lini leo asipopatikana?
Asipopatikana leo ni kwamba kesho tutaunganisha watu wa Nguruma, watu wa Keri na vijana wa kwetu Ngondruo. Tutaendelea kuangalia kwenye korongo la mto Malala mpaka kiasi cha kufika kwenye lami, alafu tuone matumaini yatakuwa ni nini.
Mwisho kabisa, serikali iongeze nini katika nguvu zenu ambacho mnahisi kimepelea?
Kuna kitu kimoja ambacho watu TANAPA wanasema kwamba wana madarubini ambayo yanaweza akamulika kwa umbali fulani. Kama serikali ingeliweza kutupa hayo madarubini ambayo wanatumia kule misituni kuweza kuhakikisha kwamba mnyama yuko umbali gani, yuko wapi, tungeliweza kufaidika zaidi kuweza kumtafuta huyo mnyama kwa kirahisi.
Kwa namna ambavyo tukio hili ni la 26 mlivyoeleza, kuna haja sasa ya kumuona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, vyombo vya ulinzi na usalama vinakuwa serious zaidi na kulichukulia swala hili katika usiriazi wake, ikiwemo kutoa taarifa kwa wananchi, kuchukua tahadhari na vitu kama hivyo.
Hofu yangu mimi, wasiwasi wangu, nina mashaka sana kwamba labda serikali ina siri ambayo inajua chini ya hii kitu, kwa sababu kwa muda ambao wananchi wamelalamika na kelele zinazopigwa mpaka vyombo vya habari vingine vimetangaza, lakini mpaka sasa hivi hawajashtuka lolote. Labda wanataka watuhamishe ili wapanue eneo la hifadhi. Ndio mashaka yangu nilionayo mimi.
Bwana, tupo watu zaidi ya watu 500. Tuko na uongozi wa kijiji, waandishi wa habari kama nyinyi mlivyofika, TANAPA wapo, askari wetu wapo, tupo na wananchi wote kwa ujumla. Tupo na silaha mbalimbali, tupo na mapanga, tupo na jambia, tuko na fimbo. Kuna mlima Kimunya, Mto Manyire wenyewe, mpaka sehemu za Ngwamalai, shule za msingi tumezunguka kote.
Mtumanyire.
E bwana, kwa dalili hatuwezi kusema zipo dalili, kwa sababu kwa mambo ambayo yameletwa na hawa bwana kwamba yanaweza yakatusaidia, Yamekuwa yakitukokota tu sisi kutupeleka sehemu mbalimbali ambazo zina sababu, yani wananchi wakicheki huwa wanaona kama vile zinatuchosha.
Hazina manufaa. Niliambiwa kuna tukio limetokea hapa mtaani. Ilibidi tufike kuliangalia na kuweza kukuta kwamba ni kweli ng'ombe amejeruhiwa. Na hapo alipokuwa amefungwa kwa jana usiku, alikuwa ameondolewa umbali mrefu kule alikoenda kukutwa kwa usiku wa saa 7 kwenda saa 8. Na asubuhi tumejaribu kufuatilia nyayo, kweli nyayo tumeziona, lakini hatujamuona mnyama yoyote yule.
Nyayo mlizoziona ni kama za mnyama gani?
Ya zinafanana na za mbwa, lakini kwa ukubwa ni kubwa kuliko za mbwa. Itakuwa tunahisi
Unahisi nini?
chui.
Chui. Na alikuwa mmoja au wawili?
Nyayo inaonekana ya mnyama mmoja. Tumeanza msako toka hiyo asubuhi mpaka hadi sasa hivi kuna watu wako porini pamoja na watu wa hifadhi pamoja na serikali ya kijiji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nahisi hamna chochote kilichoonekana kwa sababu hatuna taarifa ya kwamba kimeonekana chochote. Ng'ombe ameliwa makangari. Ameliwa makangari na kucha amepigwa kwa sehemu za tumboni pande zote mbili, kushoto na kulia. Kwa hiyo inaelekea ni jinsi gani alivyokuwa anakamatana na mnyama huyo. Hiyo sehemu ya asili kwa kweli wametoa ile gololi ya ndani kabisa ile.
Wameondoka nayo yote.
Sio yote. Na nahisi ni limoja tu. Kwa mimi nilivyoona kwa mtazamo wangu, nahisi ni moja tu limetolewa. Kuna jina lingine la Kiswahili la kueleweka tofauti na hilo. Tunakunywa je supu kitu kilichoko haya alafu hatujajua mnyama ambaye amekufa ni upi? Aliyokula ni upi? Tunataka tujue kwanza mnyama ni mnyama gani, na je, tukiweza kunywa supu tutapata athari gani? Kwa maana tunaweza tukanywa supu na sisi tukapata tena tatizo lingine. Angeongea alafu angetupa siri ya usiku wa leo. Maana usiku wa leo kwa upande wake yeye alishaiona mauti. Kabisa ingekuwa huyu mnyama anaongea, aisee, kwa kweli angetueleza jambo. Kwa sababu kwa usiku kwa mparangano huo, nahisi kwamba alishaiona mauti.
Mimi naitwa Alex mwenye mfugo.
Sema jina
Jana ndama wangu alikuwa hapa nyumbani. Huwa nikishampa chakula ya kutosha na mpeleka nyumbani hapo kwa bibi kumfugia hapo sehemu yenye majani. Kwenye saa 7 nikasikia mbwa yanalalamika. Kwenye kumtafuta nikaja nikamkuta kwenye nyumba ya jirani. Kwa jirani mmoja hapo ameandamwa na mnyama nisiyemfahamu na nikamkuta amezurikwa katika misingi hii mnayoiona hivi. Ameliwa sehemu za siri na kuparuliwa mgongoni huko kama mnavyomuona. Asemi nilihisi kama mnyama chui kweli kwa hali niliyoiona mimi. Nilitoka nikamfuatilia mpaka nilikomkuta kwenye nyumba ya jirani hapo. Baada ya kuandamwa na huyo mnyama alijitetea akakimbia mpaka alipoingia kwa jirani huyo nilikomkuta. Naona kama yani baada ya kuingia kwa jirani hapo nilikomkuta, naona kama vile huyo mnyama alitoweka akawa amekimbia. Hapo sasa ndio sikumuelewa ni mnyama wa namna gani, lakini ni mnyama mkali. Hao wanyama wetu kwanza sana sana madume, vinda madume kama hivi, huwa tunakuaga na uzoefu wa kuwafungia tu huko nje. Maana ukimbana mahali pamoja, yani hata kuendelea haendelei vizuri. Kwa hiyo tunawapaga uhuru. Kwa mfano kama hapo aliko andamwa akaanza kukimbia, kuliko ni kwenye sehemu ya uwanja nikawa nimemfungia. Kwa hiyo mnyama alivyoanza kuja akaanza kukimbizana na yeye, ndivyo hivyo akananili, ndio akakata kamba akakimbia zoa mpaka alikoingia hapo.
Mshika vipi yule mnyama ili kumuona huyo hapo? Na yule mnyama ni mnyama ambaye amezaliwa porini. Wewe umezaliwa huku mtaani. Je, akijificha? Nyie mnapiga tu, amekaa mahali ametulia. Kwa maana anajua yuko kuna adui wanaonitafuta kunizuru. Naye anajihami. Je, utampata? Kikubwa labda serikali tu ndio ingesaidia. Kuna mbwa wanaohusika na vitu kama hivyo. Serikali hiyo ndio ingeweza kutusaidia kwamba watoe wanyama ambao wanashughulika na ulinzi kama huo. Inamaanisha tayari wao watatusaidia, kwa maana yule mnyama atafuata hatua ile ya yule mnyama ambaye anayestahili. Kwa hiyo hapo tayari ndio msaada ambao utakaopata.
Ni mkazi wa kijiji cha Ngwandrua. Tumepata taharuki toka jana usiku, tumeamka nayo asubuhi tulipokutana na tukio lililoonekana mbele yetu asubuhi kwamba ng'ombe ameliwa nyeti zake.
Sasa baada ya hapo tukaingia kwenye msako wa kumtafuta. Tumemtafuta kwenye vichaka vya aina zote vilivyotuzunguka, lakini hatujafanikiwa kumuona. Bado tuko kwenye msako mpaka sasa hivi, maana ni chui aliyezunguka kwa muda mrefu, amezuru mbuzi kijiji cha jirani, amehamia kijiji cha pili. Kwa hiyo bado tuko kwenye msako huo.
Kuna matumaini yoyote?
Matumaini hapo ya kumkamata kwa sababu wananchi wana hasira. Na mtaa huu matukio kama haya tumeweza kuyadhibiti mengi. Huyo mama aliyemuona tumemsikiliza, lakini baada ya kumsikiliza tukaendelea na msako wetu. Sauti ilisikika kwa sababu kuna korongo moja ambalo sauti ya risasi ilisikika kwa sababu kuna korongo moja ambalo watu hawakuweza kufika eneo la chini, kwa hiyo wakawa na wasiwasi anaweza akawa yuko huko.
Yaani lazima tufanikiwe kwa sababu kwenye hii operation tukipita huku porini tumemkuta baba mmoja amebeba mzigo. Tukamuuliza umemwona, akasema amekuja kwake juzi, akamparamia dume, alivyowasha taa akakimbia. Yukweje? Tukamuuliza maswali. Unaona, kwa hapa mlimani hapo mlima wa Kwaisanja hapa. Kwa hiyo uwezekano wa kumpata upo. Ni chui kabisa. Tunamuuliza na ukubwa gani, anasema yuko kama mbwa lakini mrefu ana madoadoa. Kwa kweli kulingana na mazingira ya hizi parking za milima milima, uwezekano wa mnyama kusafiri upo. Upo kabisa.
Na matumaini ya kumpata?
Matumaini ya kumpata upo. Kwa watu wa Kimunya hawatampata. Kitu cha msingi ni mitego, ni kama tunagawanyika kwamba tunafanya doria za usiku na mchana, akionekana tu. Kwa mfano mimi hapa nina namba tayari ya askari hawa ambao tuko nao kwenye msako. Kwa hiyo popote tutakapopata taarifa tunawajulisha, wanakuja kwenye eneo la tukio moja kwa moja, sio kuzunguka tena hivi. Kwa hiyo ndio kitu cha msingi tumeweka maboresho kwamba tunagawanyika, na yote anayeona atoe taarifa kwa viongozi na askari wapigiwe simu waweze kufika kwa eneo la tukio. Tumeanza asubuhi na tulivyopata taarifa kwamba ameshukia kwenye hili korongo ambalo ndio tunaendelea nalo, ndio sasa tumeendelea kucheki kwenye miti na kwenye mapango, hatujampata bado. Ndio maana unaona tunaendelea kushuka. Wa kufuga huwa wazuru vitu, na labda mwenyewe labda amekufa, na utamjua, utakuta ana alama, ana chata ya mtu kabisa. Sasa hatujajua tu, akishauliwa tutajua, maana utakuta ana chata, ana changa, ana muhuri wa mtu au amevikwa hirizi. Asi wanavalishwa mapepo, nguvu za giza, sio kwamba wana control kwa katika akili hizi za kawaida za control. Sasa mimi sijamshuhudia kwa macho, lakini wanaoshuhudia wanasema kwamba ni chui. Na huyu afisa aliyekuja kuhusiana na mambo ya wanyamapori amesema alivyokagua tu zile alama za nyayo, amesema kwamba ni mbwa. Mimi nikamkanushia nikamwambia huyu sio mbwa. Naona na ni tukio la 26. Hili la ndama dume eneo ni tukio la 26. Ndio maana sasa watu walikuwa hawajapata nani elimu na hawakuwa na motisha. Hawana umoja, alafu ni waoga. Naona Na sasa hao viongozi tuko nao, mwenyekiti wa kijiji tuko naye, wa kitongoji tuko nao kwenye msafara, na tuko na diwani wa kata ya Akeri na mtendaji wa kata ya Akeri tuko nao. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri tu. Ameingia mahali pabaya. Maana yani kawaida watu wa Kimunya wakikataa kitu wamekataa. Watu hawajanywa chai, hawajala mpaka chui, hawajalisha ng'ombe mpaka chui apatikane. Na kitu kimoja tumefanya kizuri, hatufanyi msako wa kienyeji. Tuko na watu wa serikali. Kwa hiyo itakuwa tuko kwenye mazingira sahihi zaidi. Sasa wale wahusika, sisi kwamba sisi ni mashahidi kwamba huyu hapa. Sumana tuko kwenye vichaka. Ndiye huyu hapa. Hii sio silaha ya kumpiga, ni ya kujihami tu. Wao waje washuti. Sio ya kumpiga. Ni ya kujihami tu. Sasa turuhusu, hatuna hicho kibali cha kuungua mali asili. Ile ni nyara ya serikali. Ikiwezekana hata kwa mfano kama mimi sasa hivi nitaongoza vijana, tutafanya doria za usiku, tutatengeneza kibanda mlimani, tutaweka kondoo aliyenona, tutakaa raundi, akitokea tunapigia maafisa wenye silaha simu wanakuja. Kwa hiyo mnaweza mkamwona akiwa ameshakufa. Yaani ni uhakika. Labda mmiliki amrudishe kwenye banda akamfuge kama ametoroka.
Lakini kwa sasa
Kwa sasa tunamuinda. Hapana. Hapana, hizo ni fikra. Itajulikana pale atakapoonekana, maana watakuwa na alama. Anachora kabisa kama unavyoona ng'ombe anaweka alama. Kwa hiyo unajua kabisa, na wale watu washirikina wanajua kwamba walikuwa wanamilikiwa na nani. Ila kuna mmoja alikuwa anaitwa nani? Yule alikuwa anang'ata migomba. Anaitwa Sambua, alikuwa anapita anachakata migomba, anang'ata migomba mpaka hata kama na magimbi mpaka inadondoka huko chini. Lakini sasa tukufanikiwa kujua ni mnyama namna gani na akatoweka. Alikuwa anaitwa Sambua.
Sasa huyu amevunja rekodi matukio 26 sio mchezo. Na viongozi hao huko walikoanzia, maana mmoja wapo yani tungekuwa tumekusanyika mngemkuta huyo mtu ambaye ndio wa kwanza kondoo wake kuliwa. Naona na yuko kwenye msafara. Sasa imeendelea mpaka sasa ni kwamba anazunguka. Kiasi kwamba wale pale tukio lilikoanzia wale viongozi wameonyesha udhaifu. Kwa sababu mimi nilikofika tu nimemwona mwenyekiti wa kitongoji na wakijinga mwambie kwamba hatuwezi kufanya msako halali bila kuwa na viongozi wa serikali wakiwepo askari wenye silaha. Maana huyo ni mnyama mkali. Na bahati nzuri nao walipopigiwa simu wakaja. Ni nguvu nyingi kwa sababu ni tukio la 26. Imetoka kwenye kondoo, mbuzi, sasa hivi ni ng'ombe. Unaona? Sasa ikija mtu, ni tahadhari tu kwamba ndio hivyo, na anafanya kazi usiku, huyo afanye kazi mchana. Kwa hiyo mchana ni kuna usalama. Na mazingira mazuri ya kumpata huyu ni usiku. Watu wenye kondoo tutafute mabanzi labda, tuangalie sehemu kama hizo ambazo maana alipandia mlimani na nyayo tumeziona. Tutege pale na watu hao around pale.
Mimi naitwa Elia Michael Mbisa, ni afisa mifugo. Ndio. Kumuona kama amejeruhiwa, nimeona kwamba fisi amefanikiwa kupambana naye, amemtoa testicle yai moja, ameondoka nalo, limebaki lingine moja. Kiutaalamu mimi ninaweza nikamhudumia kwa uwezo wangu, lakini kukudhibitishia kwamba atapona siwezi. Hiyo ni kazi nyingine ya kinga ya mwili wake na Mungu wake. Lakini mimi kazi ya matibabu nitafanya. Lakini mimi pia sitegemei kwamba nitafanya afe, nategemea ili kumriski, na asilimia za kupona ni nyingi kuliko za kufa. By profession sio kwamba waling'ang'ania sehemu za siri. Anaangalia ile sehemu ambayo ni laini yeye kuweza kuattach. Ndio maana akakimbilia hapa. Baada ya kuona sehemu zingine hawezi kung'ata ambazo sio laini hivyo. Lakini wanyama wote wanaokula nyama wanang'ang'ania zile sehemu laini ambazo ndio wanaweza akang'oa akaondoka naye. Wana wanyama hawa mara nyingi wanakula kitu fresh, hawali mzoga. Ndio wanyama pori. Lakini pia sio kwamba nina uzoefu sana, kwa sababu wanaokuwa na uzoefu hapa ni watu wa maliasili ambao wamesomea mambo ya wildlife. Sasa hivi tutameneji kwanza hiki kidonda kilichotokea, aidha kwa kumalizia ili yai lingine lililobaki kwa kumfanyia operation tutalitoa, lakini pia tutamchoma dawa ambayo ni anti-poison. Hatujui yale meno ya yule mnyama alikuwa na sumu gani, lakini tutampa dawa ambayo itapunguza sumu na maumivu na uvimbe pia. Tunasema wanyama wenye kupenda sehemu kama hizo ni chui, sana sana fisi hali kitu ambacho kiko hai. Lakini fisi, chui na simba mara nyingi ndo wanaattach vitu ambavyo viko live na anaweza akamla akiwa anatembea. Lakini mara nyingi sana fisi hawali vitu ambavyo viko live. Wanavizia vile vitu ambavyo vinaumwa au mizoga ndo wanakula. Lakini kwa hapa si rahisi. Mbwa, kuna hawa mbwa ambao wanakaa porini, wale wanaitwa nani? Wana mbwa pori ambao wana tabia kama hao mbwa German Shepherd. Wale wanapokaa kwenye mazingira ya porini porini ambao hawajazoea watu ndio wanaweza wakaja wakafanya vitu kama hivi. Tahadhari mimi ninaweza kushauri ni kwamba watu tunafuga kienyeji mno. Kwa sababu ndama angekuwa yuko sehemu salama na nyumba ambayo ina ulinzi, huyo mnyama asingeweza kuingia. Mimi ninachoshauri tu, kama umeamua kufuga basi imarisha miundombinu ya mifugo yako, ikiwa ni pamoja na kumjengea structure ambayo inaweza ikamuendo yeye atakapo mnyama yote mkali atakapokuja kuingia asiweze kumwatachi yule mnyama wako kwa haraka. Scientifically kabisa siwezi kumwambia mtu akale kwa sababu hatujui ni mnyama gani na hatujafanya uchunguzi wote wa kimaabara kujua kwamba huyu mnyama alikuwa na sumu au hana. Hizo ni bashiri. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtu amemla yule mnyama akazurika, hatuwezi kujua direct kwamba ni yule mnyama aliyemuua kwa sababu hatujui ni mnyama gani na hatujui poison yake iko vipi. Ingekuta ni nyoka labda tungeweza tukasema binadamu asile, au ingekuta ni magonjwa ya kawaida yameua tungesema asile kwa sababu yanaweza yakampelekea na yeye kupata kuathirika. Lakini sasa hapa hatuwezi kudhibitisha kwamba huyu mnyama mtu asile kwa sababu hatujui ni mnyama gani. Isipokuwa kuna vitu kama ambavyo tutasuspect kwamba mnyama alikuwa ni hatari. Organi zote za ndani hazitaliwa kwa sababu ndo zinabeba sumu yote. Lakini bodi kama bodi haiwezi kubeba sumu. Kwa hiyo unayekula yule mnyama ambaye ameuawa na fisi ni sana umekula kibudu, umekula kitu kilichokufa ambacho hatujui sababu ni nini. Lakini ni vyema mtu anapoona yule mnyama mzoga yule labda amekufa, amekutwa amekufa, ameliwa na fisi, tusikimbilie kula kwa sababu si wenyewe hatujui ni nini kilichosababisha akauawa. Magonjwa ambayo yanatoka kwa mifugo kwenda kwa binadamu. Kwa hiyo kama yule mnyama alikuwa na ugonjwa kama kichaa, kwa mfano ng'ombe huyu ameliwa na mbwa mwenye kichaa, binadamu ukishiriki hapo utapata kichaa. Yule mbwa labda tuseme kwa sababu mnyama na mnyama kuna ugonjwa unaitwa anthrax ambao unaambukizwa hata na huyo mgonjwa. Huyo mbwa ametoka kula ng'ombe mwenyewe mwenye anthrax na ukaja ukala hapa ukuta yule mbwa akaja akamla huyo akafa.
Ukija kula hii nyama utapata anthrax na utakufa tu. Kwa hatushauri, kwa sababu kuna magonjwa ambayo ni communicable kutoka kwa binadamu kwenda kwa mifugo na kutoka kwa mifugo kwenda kwa binadamu.
Chui kwanza, chui ni mnyama ambaye anaishi porini. Anaishi porini. Chui ambaye anaishi porini sio rahisi aje nani ale mbuzi huku. Chui akila mbuzi anaondoka naye. Chui anakamata nani kabisa swala. Anapanda naye juu ya mti. Umeelewa? Ndio mazingira ya chui. Anapokamata chui anaweza kuja hapa hata kama jinsi mlivyo hapa wote anaweza kuwashambulia. Ana lazima akisha amekupiga alama. Chui mazingira yake. Chui huwa analinda sana watoto wake kwa ajili ya nani hao nani tai wakubwa. Anawaficha kwenye mapango. Unajua kwa kweli, unajua sisi wanadamu tuna shida moja kwa Mungu. Kwa sababu tunakwenda kuchukua viumbe ambavyo viko kwenye maeneo yake. Mungu alivyo waumba kula akawaweka waishi porini nao. Chui akishatoka kwenye eneo la pori, hata kama ni mbogo ni nini, akishatoka kula akija huku anajua ameshatoka kwenye nani territory area yake. Anakuja sehemu ambayo anajua sasa hivi niko huku niliko siko kwenye usalama. Anajua atauawa. Kitu cha kwanza atakachojihadhari nacho kuua kabisa, ataua vile viumbe ambavyo anajua ndivyo alikuwa chakula chake. Kwa mfano nani? Swala. Akishaingia kule ndio mawindo yake anafanya huku kwa sisi wanadamu. Kwa sababu ametolewa kwenye maeneo yake. Unakuta chui kama wale wana nani? Watu kwa mfano wanaokwenda kushika chui wanawashika wakiwa kama wadogo hivi. Wanawakuza nini? Akishafika matumizi ambayo anangeweza kumlisha na kuona hana nguvu tena za kuwalisha. Kwa hiyo wanafungua na kwenda kushambulia nini? Wanyama.
Wanawachukua chui kwa sababu gani pori?
Ndio si mazingira tu, mambo ya kimazingira ya dunia. Ushirikina.
Chui anatumikaje kwenye ushirikina?
Ni kwa mfano sasa hivi unavyoona wanavyoingia kwenye maboma ya watu. Wanakula mbuzi.
Kwa mtu anaweza kafuga chui kwa ajili ya kutia hasara tu mifugo ya watu wale.
Saa nyingine wanatumia kwa kufanya mambo ya ushirikina kwa kutembea nao. Kama fisi au nani? Fisi sana sana ndio na nani? Sio nani? Sio wa nani? Hao wamekulia kwa watu. Amewakuza wakiwa mpaka wadogo wamezahana.
Kwa huyu fisi wa Meru nataka kuniambia alikuwa ni wa mtu, amekuzwa, ameshindwa kumlisha, sasa hivi ndo anakula mifugo ya watu.
Anakula mifugo ya watu. Kwa hiyo wanakwenda kuchukua chui porini, wanakwenda wakiwa wadogo. Kimazingira wanapewa kimazingira, wanakuja kuwaweka huko sasa.
Hao mbwa sio professional kwa ajili ya kunusa harufu. Hawa tumekuja nao kama kwa sababu ilikuwa kwamba kila mtu atoke na silaha yake, si ndio? Kwa mimi nikaona silaha yangu kubwa, na kama mapori tunavyoingia lazima uwe na, huwezi tangulia una silaha yote. Silaha yangu kubwa mimi ni hao mbwa.
Hao hawanusi lakini wanawinda.
Sio professional kwa ajili ya kunusa. Sio professional. Hapana. Huyu mbwa ni mbwa tu, kwa sababu sasa si tunaingia porini bro. Unaingia porini una silaha gani? Huko silaha huko pori kama unavyoona mapori, tumeingia mapori huko. Una silaha gani kwenda ya kujihami wewe kama wewe?
Kwa hiyo hawa mbwa umewaleta ujihami wewe kujilinda, sio kunyang'ata chui.
Yaani kwamba hawa ni kama tumekuja kama ushirikiano, mwenye silaha yake, kama unavyoona huyu hapa na chuma, ule pale ana fimbo, wana panga, ndio hivyo.
Kwa hiyo watu wasiwachukulie poa hawa mbwa.
Kwamba balaa. Balaa.
Na katika hali ya kawaida katika huu msako, kwa mfano mkikaribia chui au chui akionekana, wanaweza wakakosa kunusa harufu, lakini wanaweza wakasaidia kipi?
Wanasaidia kwa sababu si lazima kutakuwa kuna ambush. Si unajua kwamba tukishafika sehemu ambapo kuna pori, hao ndo wanatangulia. Watangulia mbele, maana tutapata taarifa yote. Kwa sababu tuko na watu wa maliasili wana silaha. Kwa hiyo hivyo hao wanasaidia kwamba labda kuna sehemu labda mtu hawezi pita kwenye pori, wao wanaingia, si unajua
Wanaweza wakabweka mkapata ishara.
Wakabweka tukapata ishara fulani hivyo.
Kwa watu wasichukulie poa.
Wasichukulie poa.
Poa, unaitwa nani na hawa mbwa ni mbwa namna gani?
Mimi naitwa Budi Music, hawa ni German Shepherd Solid Black.